Nini ambacho tutaenda kuzungumza zaidi ni kusia kwamba uweze kuongozana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia naendelea kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare. Kwanza kabisa niwakaribisha katika mazungumzo haya kuelekea wiki ya Mwanakatavi.
Asante sana.
Sawa, kwa mtu mwingine akisikia wiki ya Mwanakatavi anajiuliza wiki ya Mwanakatavi ni nini? Tuanzie hapo.
Wiki ya Mwanakatavi ni wiki ambayo imeasisiwa mwaka jana mwaka 1922 na mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko, ikiwa ni sehemu ambayo inatumika katika kuzindua mwaka msimu mpya wa kilimo. Huko awali ilikuwa inafanyika lakini haikuwa na matukio mbalimbali ndani ya wiki ya Mwanakatavi. Lakini sasa katika kuiboresha zaidi, mkuu wa mkoa akaitengeneza sasa kwamba wiki ya Mwanakatavi isiwe tu kwa ajili ya uzinduzi wa msimu wa kilimo, lakini iwe pia ni jukwaa ambalo wananchi wanapata taarifa ya huduma mbalimbali pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotolewa na taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi zilizopo ndani ya mkoa wa Katavi, kwa kuwaelimisha zaidi wananchi wa mkoa wa Katavi ili wasipate shida, kwa sababu wakati mwingine huduma inaweza kawepo lakini mwananchi asiwe na taarifa. Kwa hiyo imeanzishwa rasmi kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wanaletwa pamoja na watoa huduma mbalimbali na kuonesha bidhaa mbalimbali.
Sawa, asante sana Nehemia James, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi, kwa kutueleza kuhusiana na utangulizi wa wiki ya Mwanakatavi. Ni mara ya pili maadhimisho haya yanafanyika mara baada ya kufanyika mwaka jana. Kile ambacho mlikifanya mwaka jana na hiki ambacho mnaenda kukifanya awamu hii, utofauti mmejipangaje kuhakikisha kwamba utofauti uwepo kati ya mwaka jana pamoja na safari hii?
Sasa kwa mwaka huu tumeamua kuanzisha matukio mengi zaidi ndani ya uwanja. Tunatumia ule uwanja wa Azimio ambao ni uwanja mkubwa. Sasa pale pametupa nafasi sasa ya kuweka vitu vingi sana ndani ya uwanja. Lakini pia mwaka huu matangazo yamekuwa ni mengi zaidi. Matangazo yamekuwa ni mengi zaidi kwa sababu pia wananchi walikuwa wanajua kabisa kwamba okay, kwa kuwa mwaka jana mwaka 2022 wamefanya, walitarajia pia mwaka huu tunafanya, kwa sababu tulianza kujipanga siku nyingi. Kwa hiyo kwa kuweka matukio mbalimbali ambayo yametoa hamasa kwa wananchi, tunatarajia sasa kwamba wananchi watajitokeza. Na kitu ambacho sisi tunakitarajia mwishoni sio tu kuweka mabanda pale ndani au kuweka matukio, lakini tunachokitarajia kwamba wananchi waweze kushiriki kwa wingi sana kwenye hivyo viwanja.
Sawa, kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba kwenye hizi siku kutakuwa kuna nini ambacho kinaendelea au nini ambacho kitakuwa kinafanyika.
Nashukuru sana. Katika siku hizo zote, kwanza kitu kikubwa kwenye maadhimisho tunakuwa na maonyesho. Hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo hata mwaka jana tulifanya. Tunakuwa na maonyesho kwenye mabanda, lakini tunakuwa na maonyesho pia ya teknolojia mbalimbali za mifugo, za kilimo nje na yale mabanda, pamoja na kuonyesha wanyamapori. Kwa sababu kuna wakati mwingine kuna wananchi ambao wanakosa nafasi ya kwenda kuwaona wanyamapori. Kwa hiyo tunawaleta pale uwanjani, watakuwepo. Lakini pamoja na maonyesho ya pale uwanjani, pia tutakuwa na matukio mbalimbali. Mengine yanafanyika mle mle uwanjani, lakini mengine yanafanyika nje ya uwanja. Matukio jinsi yalivyowekwa, kwanza siku ya kwanza, siku ya tarehe 25 itakuwa ni siku ya ufunguzi ambao maadhimisho haya yatafunguliwa rasmi. Ingawa toka jana tumeanza kuweka matente pale na leo tumefanya kazi tarehe 23, kesho tarehe 24 pia tutafanya kazi. Lakini tarehe 25 ndio siku rasmi sasa ya kwanza kufunguliwa ili sasa yawe rasmi. Tarehe 26 hii nayo ni siku sasa, pamoja na kwamba maonyesho yanaendelea, lakini hii ni siku mahususi kabisa kwa ajili ya mifugo, uvuvi na lishe. Kwa hii tunaita ni siku ya mifugo, uvuvi na lishe. Lengo ni kuwaleta pamoja wadau wote waliopo kwenye sekta ya mifugo na uvuvi Ili waweze kupata taarifa mbalimbali, teknolojia mbalimbali zinazohusu mifugo na uvuvi, wajifunze ili wanaporudi sasa nyumbani wakaende kuzitumia zile teknolojia kwa ajili ya uzalishaji na tija, kwa sababu malengo yetu kwa mkoa wetu kwa namna ulivyo, tunataka wafugaji watumie maeneo madogo wa uzalishaji wa mifugo, ng'ombe na aina nyingine ya mifugo, lakini uzalishaji uwe mkubwa, kwa sababu tupo kwenye mkoa wetu sisi ni mkoa wa kimkakati, kwa namna ambavyo tumepakana na mikoa, kwa namna ambavyo tumepakana na nchi jirani, lakini na namna ambavyo pia mkoa wetu umeweza kufunguka. Kwa hiyo tutaleta pia teknolojia za ufugaji bora wa samaki, lakini kikubwa hivi vitoweo tunataka pia tuainishe na masuala ya lishe bora. Kwa hiyo pia kutakuwa na elimu ambayo itatolewa ya masuala ya lishe bora. Sasa ndani ya haya matukio hayo, lakini pia tutakuwa na matukio makubwa matatu. La kwanza ni swala la Mwanakatavi Nyama Choma Festival, ambapo kutakuwa na hafla ya uchomaji nyama, watu wanachoma nyama na wanakula. Lakini pia kutakuwa na ugawaji wa maziwa, maziwa mtindi, maziwa freshi kwa wananchi. Tunataka tuendelee kuhamasisha wananchi wetu kunywa maziwa, na hapo itatolewa elimu ni lita kiasi gani ambacho kila mwananchi kwa mwaka anatakiwa kunywa. Lakini ya tatu pia kutakuwa na tutaonyesha pia namna ya uchanganyaji wa vyakula ili kuweza kupata mlo ulio bora. Kwa hiyo hiyo siku ni siku muhimu sana, na hii siku yani kwa wale wanaotusikiliza sasa hizi wajitokeze, kwa sababu ng'ombe walioandaliwa ni ng'ombe bora kabisa. Yaani hata ukimwangalia unaona kabisa wamenona. Lakini samaki ambao tumeleta siku hiyo pia ni samaki bora ambao pia kutakuwa na mishikaki ya samaki. Kwa hiyo ni siku muhimu sana. Lakini tukiendelea na ratiba yetu, tarehe 27 ni siku ya uwekezaji, ambapo wadau mbalimbali waliopo kwenye sekta za uwekezaji ndani ya mkoa wetu watakutana, na tunawakaribisha pia waliopo nje ya mkoa wetu waweze kushiriki hii siku. Ni nafasi ambayo fursa za uwekezaji zilizopo ndani ya mkoa wetu zitatolewa, lakini ni nafasi pia kama kuna wawekezaji ambao wanapata changamoto katika maeneo ambayo wamewekeza pia yatatatuliwa, kwa sababu pia kwenye majukwaa kutakuwa na banda ya kusikiliza kero mbalimbali. Siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2023, hii ni siku ya riadha. Kwa hiyo tuna mbio za aina tatu, kuna kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Hizi ni muhimu sana na wadau wetu wanatakiwa wajiandikishe ili kujisajili kwa ajili ya kushiriki. Unajua kuna wengine wanajipanga kukimbia. Yaani wanajipanga kushiriki lakini bila kujishiriki, bila kujisajili.
Kujiandikisha au kujisajili.
Sasa sipojiandikisha akawa mshindani miongoni mwa washindani akapewa na namba. Hiyo ndio inampa nafasi ya kushinda atakapoonekana ni namba moja. Washindi watapewa zawadi na huduma mbalimbali. Kwa hiyo kilomita 21 itaanzia ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka itakupokelewa mpaka pale uwanja wa Azimio ambapo kuna maonyesho. Hivyo hivyo kilomita 10 itaanzia pale home ground nao mpaka Azimio. Kilomita 5 itaanzia Alien mpaka Azimio. Sasa watakapopokelewa na mgeni rasmi eneo la uwanja pale, kutakuwa na shamla shamla mbalimbali ambazo zitafana kwenye uwanja kuhakikisha kwamba tunaleta hamasa. Lakini pia kutakuwa na matukio ya upimaji, ya uchangiaji wa damu, kuchangia damu, kwa sababu tumeongelea swala la afya. Kwa hiyo katika kuhamasisha masuala ya afya tutakuwa na kuchangia damu. Ni muhimu kwa kila mwananchi wa Katavi, kwa sababu swala la kuishiwa damu sio swala la hiari. Kuna matukio mbalimbali ambayo yanasababisha mtu kapungukiwa damu. Lakini jioni yake kutakuwa na mtanange Mkali wa kukata na shoka kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Sijui wewe ni shabiki wa timu gani, lakini mimi ni shabiki wa hizi timu zote mbili na nitapenda timu yoyote iweze kushinda na itanipendeza sana kwa sababu mshindi atapata zawadi. Kwa hiyo ni siku muhimu sana. Nayo nawaambia wananchi wasipange kukosa hili tukio la kimchezo, na elimu mbalimbali zitatolewa za masuala mbalimbali ya afya, lakini na ya kiutamaduni na kimichezo. Lakini siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 29, hii ni siku rasmi kwa masuala ya uhifadhi na utalii.
Sawa, shukrani sana katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi. Bila shaka mtazamaji wa PHINU Media unaendelea kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kuelekea wiki ya Mwanakatavi kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Bado tunaendelea kuzungumza na jopo la viongozi ambao hawa ni miongoni mwa watu ambao wanahusika pia kwenye maandalizi kuelekea kwenye maadhimisho hayo, na katibu tawala amezungumza mengi, lakini kwa sasa yale ambayo alikuwa anazungumza kama vile alikuwa akigawa pasi ya upendo kwa miongoni mwa viongozi ambao yuko nao hapa. Sasa tupate nafasi pia ya kuwasikiliza viongozi wengine kabla ya kurejea kwake na kuweza kusikiliza kuhusiana na yale ambayo atatamani kuweza kuzungumza nasi. Tuhamie kwa mshauri maliasili mkoa wa Katavi, huyu ni Bi Josephine Rupia ambaye naye pia tupate nafasi ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Tunazungumzia pia utalii ni sehemu ya maadhimisho haya. Tarehe 29 watu wanapata nafasi ya kutembelea Katavi National Park. Kuna swala zima la maonyesho ya wanyama, tulitazame hilo, namna gani mmejipanga ili kuhakikisha kwamba mwananchi ambaye atafika katika viwanja vya CCM Azimio basi anapata nafasi ya kuweza kukishuhudia kile ambacho akiwa nyumbani, akiwa maeneo mengine hawezi kukishuhudia.
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Maadhimisho yetu ya wiki ya Mwanakatavi mwaka huu yatapambwa na uwepo wa wanyamapori, wanyama hai, wanyamapori, na tunategemea kuwa na wanyama zaidi ya 10, wanyama wa aina zaidi ya 15, tukianza na mnyama simba ambaye unaweza ukaenda hifadhini usipate bahati ya kumuona, lakini pale utamuona live. Tutakuwa na wanyama kama chui, tutakuwa na wanyama kama fisi, tutakuwa na ndege mbalimbali wakiwemo mwari, lakini tutakuwa na wakiwemo vile vile ndege kama Kori Bustard ambaye huyu ni ndege mkubwa, anasifika kwa ndege kwa ukubwa wake, lakini na uwezo wake wa kupaa. Lakini atakuwepo mbuni ambaye naye ni ndege mkubwa ambaye yeye ni yule anayetembea, hawezi kupaa. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuja kuangalia na kutofautisha aina mbalimbali za wanyama, lakini vile vile ni sehemu nzuri sana kwa wanafunzi wa shule za msingi na shule za sekondari kuweza kuwafahamu wanyama ambao tuko nao katika hifadhi zetu, wakiwaona kabisa kwa ukaribu. Lakini vile vile tunao nyoka mbalimbali watakuwepo pale, chatu, wengine kama swila na nyoka wengine. Tutakuwa na kobe pamoja na aina nyingine za wanyama pori. Hao wanyama wote watakuwepo kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31. Sasa tutakapokuwa pale kwenye uwanja wa Azimio, uwanja wa maonyesho wa Azimio, kiingilio katika uwanja ule ni bure, lakini pale tunapokwenda sasa kutaka kuwaona wale wanyama kutakuwa na kiingilio kidogo, ambapo mtu mzima atakuwa anaingia kwa shilingi 3,000 na mtoto mdogo atakuwa anaingia kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana ya watu, tunaweza tukawa tuko hapa mkoani Katavi, tumezungukwa na mapori. Takribani 60% ya eneo la mkoa wetu wa Katavi ni misitu yenye miti na wanyama mle ndani, lakini kuna watu wengine hawajaweza hata kupata nafasi ya kwenda kuwaona kule hifadhi ya taifa ya Katavi. Kwa hiyo hii ni sehemu hii itakuwa ni fursa maalum kabisa kwa wananchi kuweza kupata kuwaona wanyama tena kwa ukaribu na kwa urahisi. Siku hizi watu wanapenda kuchukua kumbukumbu za kupiga picha, watakuwa wana ruksa hiyo ya kuweza kupiga picha na wale wanyama.
Sawa, umezungumzia swala zima la kutembelea Katavi National Park, labda tufahamu pia kwenye upande wa gharama, maana Watanzania na Waafrika wengi tufika kwenye gharama huwa Tunakuwa na hofu. Tutoe hofu kuhusiana na hilo.
Tunapata kigugumizi kidogo. Yaani kweli gharama za ushiriki wa kwenda kutalii hifadhi ya taifa ya Katavi zimepangwa katika makundi mawili. Kuna kundi la watu wazima vile vile na kundi la watoto. Watu wazima watakuwa watapaswa kutoa shilingi 75,000 na watoto wadogo watatoa shilingi 40,000 kwa kila mshiriki anayetaka kwenda kushiriki katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Package hiyo nzima inahusika na masuala mazima ya usafiri wa kwenda na kurudi hifadhini, tozo zile zinazotolewa mle hifadhini, tozo ya kuingilia, tozo ya magari na tozo za kuwaongoza watalii zitakuwa zimelipwa mle mle. Lakini hiyo hiyo 75,000 kutakuwa na package ya chakula, kwa maana ya chakula cha asubuhi pamoja na chakula cha mchana, lakini kutakuwa vile vile na vinywaji baridi kwa maana ya maji na viburudisho vingine vitakuwa katika hiyo package. Lakini la muhimu baada ya hiyo hiyo package, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameona kwamba awape ofa wale ambao wataambatana naye kwenda katika hifadhi ya taifa ya Katavi. Sasa hapa naomba tuwaondoe watoto kwa sababu ile 40,000 ya mtoto itakuwa imeisha pale hifadhi ya taifa ya Katavi na atarudishwa mjini. Lakini sasa kwa watu wazima ambao watakuwa wameshiriki na wametoa ile 75,000 wanapewa ofa ya kuingia katika viwanja vya hoteli ya kitalii ya Home Ground kwa ajili ya kushiriki katika usiku wa Mwanakatavi. Ni usiku wa kitamaduni ambao umesheheni mila na tamaduni zetu watu wa Katavi. Tutaona makabila mbalimbali, namna gani ambavyo walikuwa wanavaa, namna gani wamekuwa wakishiriki katika shughuli zao za kiuchumi, tutaona pale. Lakini na la muhimu na zuri zaidi ni kwamba tunaanza kuwarithisha wanafunzi. Tunataka tunaambiwa kwamba tumerithi, tuwarithishe.
Yeah.
Tunaanza kuwarithisha wanafunzi kwenye swala zima la kufahamu na kutambua umuhimu wa kuwa na hifadhi zetu pamoja na wanyamapori na vivutio vingine vilivyopo kwa namna ambayo wao ndo watakao kuwa wanavielezea.
Sawa, bila shaka mtazamaji anayefuatilia PHINU Media atakuwa amepata nafasi ya kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kuelekea kwenye maadhimisho haya hasa kwenye upande wa swala zima la utalii. Nitarejea kwako baadaye, lakini kwa sasa nihamie kwa mshauri wa mifugo mkoa wa Katavi Bwana Zidiel Mhando. Na hapa tupate nafasi pia kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Bwana Zidiel, tarehe 26 bila shaka wewe ndo utakuwa na kipute kwa sababu mifugo, uvuvi pamoja na lishe ni swala lako. Namna ambavyo umejipanga na kitengo chako kuhakikisha kwamba siku hiyo mambo yanakwenda vizuri, lakini pia Nyama Choma Festival inafanya.
Yes. Asante. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Zidiel Mhando, mshauri wa mifugo wa mkoa wa Katavi. Niseme tu kwamba kwanza tunashukuru kwa hii nafasi ili tuweze kuwahabarisha wananchi wa mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi. Ni dhahiri kwamba kila mmoja anatambua kwamba mkoa wa Katavi ni miongoni mwa mikoa yenye mifugo mingi zaidi hapa nchini. Lakini licha ya uwepo wa mifugo mingi hapa nchini, mkoa wetu umeendelea kubaki salama, na hizi ni juhudi ambazo zinafanywa na viongozi wetu kuanzia ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wasaidizi wake ambao ni waheshimiwa wakuu wa wilaya. Na tumeendelea kubaki katika hali ya usalama tukifanya shughuli zetu za kiuchumi na kuwa tunajenga uchumi wetu kupata kipato katika familia zetu, tukifanya shughuli za kilimo na mifugo, ni kutokana tu na usimamizi mzuri ambao unaendelea. Lakini sasa niseme kwamba tarehe 26 itakuwa ni siku ya kipekee sana ndani ya mkoa wa Katavi kuelekea haya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Ni kwa sababu gani tunaiita ni siku ya mifugo, uvuvi na lishe? Na ukishasikia vitu vya namna hiyo ujue kwamba hapo kutakuwa na sherehe. Hiyo ni sherehe. Ukisikia mifugo, uvuvi na lishe, hiyo ni sherehe. Kwa hiyo watu watakula vitu vile wanavyovipenda. Kwa hiyo hiyo siku ni siku ya kipekee kwa sababu tumeiandaa kwa namna yake ya kipekee. Kwanza, kama nilivyotangulia kusema kwamba mkoa wetu una mifugo mingi na umeendelea kubaki katika hali ya usalama. Hii ni kutokana ni namna gani usimamizi unaofanywa na viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba wafugaji wetu wanazifanya hizi shughuli kwa kuzingatia kanuni bora za ufugaji ili kuepusha miingiliano na Kuweza kutatua kuepukana na hizi changamoto za migogoro ya hapa na pale ambazo zinaweza zikajitokeza baina ya wafugaji na wakulima. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa ni siku pekee kwa kuwa elimu mbalimbali katika viwanja vya Azimio CCM itatolewa, elimu ambayo itahusu kanuni bora za ufugaji wa mifugo ya aina mbalimbali wakiwemo ng'ombe wa maziwa, lakini pia tutatoa elimu ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama, unenepeshaji kama ambavyo ameeleza mkuu wangu. Pia tutatoa elimu ya kuandaa vyakula vya mifugo, ufugaji wa kuku, lakini pia ufugaji wa samaki katika mabwawa. Kwa hiyo hizo ni elimu ambazo tutazitoa. Mbali na hivyo, kutakuwa na maonesho yanayohusiana na masuala ya huduma zinazotolewa katika sekta ya mifugo, uvuvi, lakini pia na namna bora ya kuandaa lishe. Kwa hiyo kwenye hayo mabanda wananchi watapata fursa ya kuweza kutembelea na kujifunza teknolojia mbalimbali za uzalishaji katika sekta ya kilimo, uvuvi, lakini pia kutakuwa na banda la kutolea elimu ya namna gani wananchi wetu wanaweza kaandaa lishe bora. Kwa hiyo pamoja na hilo pia kutakuwa na matukio kabambe ambapo itakuwa ni mashindano ya nyama choma. Hii tunaita Katavi Mwanakatavi Nyama Choma Festival. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano ya kuchoma nyama, na kama mkuu ambavyo ameeleza, kuna ng'ombe ambao tayari wameshaandaliwa, ng'ombe walionona kabisa, pamoja na mbuzi, kuku, samaki. Kwa hiyo wananchi tunatoa wito kwamba wajitokeze kwa wingi kwa sababu kutakuwa na kula nyama za kutosha, yani nyama choma zitakuwepo za kutosha. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa kujitokeza ili waweze kujionea na kufurahia matunda ya sekta ya mifugo, uvuvi katika mkoa wao. Na katika mashindano hayo tayari tumeshawapata watu ambao watashindana, wameendelea kujisajili, wakiwemo hoteli yetu ya kitalii, kuna wachomaji maarufu kabisa wa nyama pale Home Ground Hotel, watafika pale kwa ajili ya mashindano ya kuchoma nyama. Lakini pia kuna wachoma nyama kutoka ndani ya mkoa wetu wa Katavi, Mpanda Hoteli na maeneo mengineyo, watafika kwa ajili ya mashindano hayo.
Sawa, huyu ni Zidiel Mhando, mshauri wa mifugo mkoa wa Katavi, tukizungumza nayo mawili matatu kuelekea kwenye wiki ya Mwanakatavi tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023.
Okay, asante sana. Yeah.
Kwa sasa nihamie kwa Faridu Mtiru, huyu ni mshauri wa kilimo mkoa wa Katavi, na hapa masuala mazima ya chakula, hakuna ambacho kinaweza kikafanyika pasina kula. Tupate nafasi pia kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Kwanza kabisa tunaelekea kwenye msimu wa kilimo, tuanzie hapo.
Okay, nashukuru.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, hasa kwenye haya maonyesho, wananchi wapate elimu ili uzalishaji uendelee kuongezeka maradufu?
Asante na nashukuru ndugu mtangazaji. Nadhani kimsingi kwa maana ya msimu wa kilimo tumejipanga vizuri na mwaka huu tu tunatarajia kuzalisha zaidi ya tani 1,200,000 za mazao mbalimbali ya mkoa wa Katavi, na ikilinganishwa na mwaka jana ambao tulizalisha zaidi ya tani 1,090,000. Kwa mwaka huu tunaamini tutaweza kupanda kutokana na hamasa, na hamasa imekuja kupitia serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kuweza kuchangia na kuweza kuwasaidia wakulima hizi mbolea za ruzuku ambazo zinaenda kuleta tija, lakini pia imeweza kuweka mifumo rafiki na wezeshi ya mambo ya bei. Bei za mazao ukilinganisha na miaka miwili mitatu iliyopita, bei za mazao zimechangamka sana. Kwa hiyo wakulima wengi wamehamasika kuingia kwenye kilimo. Kwa hiyo na serikali yao inaendelea kuwashika mkono na kuenda nao kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Sasa tunachoenda kukifanya kwenye wiki hii nini? Tunachoenda kukifanya kwenye wiki hii ni kuchachua kile ambacho tumekianzisha, hasa kuhamasisha uzalishaji na tija, kwa sababu tunazalisha kwa wingi ila tija yetu ni ndogo. Kwa hiyo sasa tunaenda kuwakutanisha wadau mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa haya mazao ili kuweza kutoa elimu ya namna bora ya uzalishaji kwa tija na uzalishaji na tija kwenye kilimo, kwa sababu hapo ndio tumekuwa na changamoto kubwa. Sasa katika hii wiki sisi kama kwa maana ya upande wa kilimo ambayo itafanyika tarehe 30, tutafanya matukio tofauti tofauti ambapo mwananchi atakapofika kwenye ile siku kwenye uwanja pale, kwanza tutampa mbegu bure, mbegu za mfano za mashamba ya mfano, lakini pia tutampa na mbolea. Kampuni ziko pale ambazo za uzalishaji wa mbolea zitaweza kutoa mbolea bure kwa wakulima kwa ajili ya mashamba ya mfano. Lakini kimsingi tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuweza kuhuisha taarifa zao, lakini kujisajili, na kama anapata changamoto yoyote, hizi siku ambazo tumetenga maalum kwa ajili yao, basi afike. Lakini pia wapo wengine wanalalamika labda pembejeo fulani ni feki, pembejeo za ruzuku hazifai.
Wafike waweze kupata elimu.
Asante sana. Nirejee kwa Madam Josephine Rupia, mshauri maliasili mkoa wa Katavi. Maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi yanaendana pia na swala zima la michezo, na kwenye upande wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kutangaza utalii zaidi, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshuhudia jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya. Sasa kama mkoa, mbali na maadhimisho haya tu, mwendelezo wa hichi ambacho kinaenda kufanyika kwenye maadhimisho tukitarajie, au kuna mipango gani ambayo ipo kuhakikisha kwamba hamuishii tu kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, bali kunakuwa kuna mwendelezo kwa wananchi ili kuendelea kutengeneza hamasa zaidi?
Ya kimsingi kama alivyozungumza kiongozi Nehemia ni kwamba tuna ishu ya wiki ya Mwanakatavi na siku maalum ambayo tumeiweka ya Jumamosi tarehe 28 kuwa ni siku ya michezo. Haiishii kwenye wiki ya Mwanakatavi tu. Hili ni jambo endelevu na tumekuwa tukielezwa kila mara kuhusiana na masuala mazima ya ufanyaji wa mazoezi kwa ajili ya kuepukana na haya magonjwa yasiyoambukiza.
Sawa, kabla sijaondoka kwako au sijakuuliza swali la nyongeza, kuna chochote ambacho ungeweza ambacho unatamani kuweza kuzungumza na wale ambao wanatufuatilia hivi sasa?
Oh, nilikuwa natamani nitoe namba ya kutuma kuhusiana na swala zima la kiingilio cha kwenda hifadhi ya taifa ya Katavi. Hii kuna namba maalum ambayo imeandaliwa ambayo naomba niitaje, ni namba 0756 21 22 11. 0756 21 22 11. Jina ni Ras Mwanakatavi Utalii. Ukituma hapo jina lako tutakuwa tumelipata na utakuwa umejiwekea nafasi ya kwenda kushiriki kwenye utalii Katavi. Lakini kama wewe ni mtu mzima, basi na tiketi yako ya kuingia kwenye siku ya usiku wa Mwanakatavi itakuwepo tayari.
Sawa, na kwenye upande wa swala zima kuchangia kwenye upande wa riadha, tufahamu pia namna gani mtu ambavyo anaweza akachangia na kuthibitisha ushiriki wake.
Kupitia kuhusiana na swala zima la ushiriki wa siku ya riadha, napo pana namba maalum ushiriki, sisemi kiingilio, nini, ruksa ya kushiriki mashindano hayo ni kwa kiasi cha shilingi 20,000 ambayo namba ni 6652886. Jina litakuja Mama Afrika Tanzania.
Mama Afrika Tanzania.
Ndio.
Sawa, 66
Naomba nirudie 6652886.
Tigo.
Ni mtandao wa Tigo. Lipa kwa Tigo.
lipa kwa Tigo.
Yeah.
Kabla ya kumaliza na kufunga mazungumzo yetu, tutazame pia swala zima la usalama kwa yule mwananchi ambaye atafika kushuhudia ule usiku wa utalii mara baada ya kutoka Katavi National Park. Swala zima la usalama tulimulike.
Swala la usalama sio la majadiliano kwa sababu mwananchi yupo salama siku zote.
Yeah.
Kwa kazi ipo, serikali inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba raia anakuwa salama, na ni kazi na ni wajibu wa serikali kila siku, na sio tu hiyo siku, ni siku zote. Na mkoa wetu ndio maana upo salama kwa sababu kazi hiyo inaendelea kufanyika.
Sawa, mimi niwashukuru sana kwa kupatia nafasi ya kuweza kuzungumza nanyi mengi kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, na tuko pamoja kuhakikisha kwamba nafikia malengo kwa kuendelea kuhamasisha wananchi ili kujitokeza kushiriki katika maadhimisho haya. Kikubwa zaidi niendelee kuwatakia maandalizi mema wakati mnaendelea kuandaa zaidi. Asante sana.
Tunashukuru sana, lakini labda kwa kumalizia tuwaalike Phinu Media mfanye coverage za live ili hata wananchi ambao hawapo kwenye vile viwanja waweze kuona ni nini ambacho kinaendelea, waweze kujifunza kupitia media hii. Lakini mshiriki ya matukio mengine ambayo yanakuwa nje na uwanja, mshiriki kikamilifu katika hatua ya kuwapasha wananchi wetu waweze kupata taarifa. Wengine anaweza kawa ana nia ya kuja uwanjani, lakini kutokana na changamoto alizonazo anaweza asifike, ila kupitia chombo chenu anaweza kufika. Kwa hiyo niwakaribishe sana mpate banda pale.
Nashukuru sana.
Yeah.
Na mtazamaji wa PHINU Media, alikuwa ni Nehemia James, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Katavi, ambaye tumezungumza naye mengi, lakini pia Josephine Rupia, mshauri maliasili mkoa wa Katavi, pamoja na Zidiel Mhando, huyu ni mshauri wa mifugo mkoa wa Katavi, bila kumsahau Faridu Mtiru ambaye huyu ni mshauri wa kilimo mkoa wa Katavi. Tumezungumza mengi kuelekea maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umeweza kufahamu mengi, lakini pia kwa yale maswali ambayo ulikuwa unajiuliza basi majibu utakuwa umeyapata. Na yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba kuanzia tarehe 25 mpaka 31 unajitokeza katika viwanja vya CCM Azimio manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi ili kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika maadhimisho hayo. Kauli mbiu kwa mwaka huu nasema Katavi yetu, talii, wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Katavi yetu, talii, wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Naendelea kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Langu jina naitwa Noel Ibrahim.